Maalum ambapo leo unatunukiwa nishani ya heshima ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani pamoja na tuzo ya uwanachama wa heshima ya baraza hilo. Na sasa kwa heshima na taadhima na kwa ridhaa yako, naomba nimkaribishe Meja Zaharani Masimba kutoka Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania JWTZ aendelee na utaratibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Kanali Joseph Peter Bakari, Mkurugenzi wa Michezo, Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani na mwakilishi wa Afrika, kwa taarifa na mchakato mzima wa utoaji wa nishani na tuzo za Baraza la Michezo ya Majeshi. Karibu Kanali Bakari.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, wanamichezo, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema na zaidi sana kwa nafasi ya pekee alionijalia kuweza kusimama mbele yenu kutoa taarifa kuhusu Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, yani CISM, katika muktadha wa hafla ya kutunukiwa nishani ya CISM The Grand Cordon na tuzo ya heshima ya wanachama katika CISM, CISM Honorary Member, kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya makao makuu ya CISM. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani ni shirikisho la kimataifa la michezo linaloundwa na majeshi ya nchi zinazotambulika na Umoja wa Mataifa. Rais wa baraza hilo ni Kanali Nilton Rolim kutoka Brazil na katibu mkuu ni Kanali Robert Recchia kutoka Italia. CISM ilizaliwa tarehe 18 Februari mwaka 1948 mara baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Nchi tano waanzilishi ni Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Ujerumani, Denmark na Luxembourg. Kwa sasa CISM ina jumla ya nchi wanachama 142, Afrika ikiwa na nchi 48, Asia nchi 33, Amerika nchi 19 na Ulaya nchi 42. Nchi ya mwisho kujiunga na CISM ni Ethiopia ambayo imejiunga katika mkutano wa CISM uliofanyika mwaka huu kule Sri Lanka. Makao makuu ya CISM ni Brussels nchini Ubelgiji. Tunu za CISM ni mshikamano, urafiki, heshima, usawa, uadilifu na ushupavu. Tunu hizo zinabebwa na kauli mbiu isemayo urafiki kupitia michezo. Dhima kuu ya CISM ni kutumia shughuli za michezo na utimamu wa mwili kama njia ya kueneza amani duniani badala ya vita. Wanajeshi ambao awali walikuwa wanakutana kwenye uwanja wa mapambano, yani vitani, lakini kupitia CISM sasa wanakutana kwenye viwanja vya michezo katika hali ya urafiki na amani bila ya vizuizi vya kiitikadi na kisiasa. Kwa ajili ya kutimiza dhima hii, CISM huandaa mashindano ya majeshi ya dunia kila mwaka katika michezo yake 25, mashindano ya dunia kila baada ya miaka 4, mashindano ya majeshi kwa maafisa wanafunzi kila baada ya miaka 2 na mashindano kwa ajili ya wanajeshi waliopata majeruhi vitani. Pia CISM huandaa makongamano ya kisayansi na shughuli za usaidizi na mshikamano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiunga na CISM tarehe 18 Januari mwaka 1973 na toka wakati huo imekuwa ikishiriki katika shughuli za CISM kikamilifu, ikiwemo wajibu wa kulipa ada ya wanachama kwa wakati.
Miongoni mwa kumbukumbu kubwa zilizopo ni kuwa Tanzania ndiyo nchi pekee iliyoandaa mara mbili mkutano mkuu wa CISM. Mara ya kwanza ulikuwa ni muhula wa 46 ambao ulifanyika mwaka 1991 jijini Arusha, na mara ya pili ni muhula wa 79 ambao umefanyika hapa Dar es Salaam mwaka 2024. Chombo kikuu cha maamuzi cha CISM ni mkutano mkuu ambao hufanyika mara moja kila mwaka. Utekelezaji wa maamuzi ya mkutano mkuu unasimamiwa na bodi ya wakurugenzi inayoundwa na wajumbe 19. Afrika wajumbe 5, Asia wajumbe 4, Amerika wajumbe 4, Ulaya wajumbe 4 na rais wa CISM ambaye ana kura ya turufu. Wajumbe wa bodi wanawakilishwa na kanda ya Afrika ni Meja Jenerali Maikano Abdullahi kutoka Nigeria, ambaye pia ni makamu wa rais wa CISM kwa kanda ya Afrika na ni rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi kwa nchi za Afrika. Baraza hilo makao yake makuu ni Yaounde, Kameruni. Wajumbe wengine kutoka kanda ya Afrika ni Brigadier Elijah Gatere kutoka Kenya ambaye leo tuko naye, Brigadier General Brenda Mutungutungu kutoka Afrika ya Kusini, Brigadier General Jabu kutoka Algeria na Kanali Sega Sisoko kutoka Mali. Kwa ajili ya kutambua na kuheshimu juhudi na kujituma kwa nchi wanachama wa CISM, CISM hutoa tuzo na nishani ili kuwapa thamani ya kutambulika kimataifa wanaostahili. Nishani za CISM zimegawanyika katika madaraja 6. Ya juu kabisa ambayo hutolewa kwa rais wa nchi inaitwa The Grand Cordon. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa kifungu cha 6.3 cha kanuni za CISM, nishani za CISM hutolewa kwa yeyote ambaye kwa utendaji wake ameonyesha utekelezaji wa kanuni na malengo ya CISM kwenye eneo la utimamu wa mwili na michezo, na kwa yeyote ambaye kwa utendaji wake binafsi amechangia kwa upekee maendeleo ya michezo ya majeshi duniani na michezo kwa ujumla. Aidha, katika hatua nyingine, CISM hutoa uwanachama wa heshima kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 11. Wanachama wa heshima wa CISM ni wale ambao wameonyesha uaminifu wao na heshima katika kutekeleza tunu na malengo yanayotetewa na CISM. Katika mchakato wa kupewa tuzo husika, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 12, wanaopendekezwa kwa ajili ya kupewa tuzo ya heshima ya wanachama wa CISM ni lazima kwanza wajadiliwe na kupitishwa na bodi ya wakurugenzi ya CISM, na kisha bodi hiyo kufikisha pendekezo kwenye mkutano mkuu wa CISM kwa ajili ya kupigiwa kura. Anayepitishwa kupewa heshima hii ni lazima awe amepata robo tatu ya kura zote zilizopigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tuzo za wanachama wa heshima wa CISM zilianza kutolewa toka mwaka 1952. Hadi sasa jumla ya viongozi hasa marais wa nchi mbalimbali idadi 81 wamepewa tuzo hizo. Miongoni mwao ni aliyekuwa rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi, roho yake ikae mahali pema peponi, amina, ambaye alitunukiwa mwaka 1991 Tanzania ilipoandaa mkutano mkuu wa CISM muhula wa 46 jijini Arusha. Aidha, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu cha 11 na 12, bodi ya CISM ya wakurugenzi iliridhia na mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 uliofanyika mwezi Mei 2024 hapa Dar es Salaam ulimchagua kwa kura za ndio Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupata uwanachama wa CISM. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndugu viongozi, wageni waalikwa, asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hafla hii pia imehudhuriwa na wakuu wa matawi makao makuu ya jeshi. Tunao pia wakuu wa kamandi na vyuo, tunao maafisa jenerali kutoka kanda ya Dar es Salaam na Pwani, tunao maafisa wakuu. Mheshimiwa Rais, tunao pia wanamichezo waliofanya vizuri katika michezo mbalimbali duniani huko pamoja na kitaifa, lakini pia tunao wafadhili wetu ambao waliwezesha ule mkutano wa 79 wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani uliofanyika jijini Dar es Salaam mwaka jana. Tunao NMB, tunao CRDB, tunao pia NBC, tunao PBZ, tunayo kampuni ya Zara Tours pamoja na Skylink. Asanteni sana. Sambamba na hilo pia, Mheshimiwa Rais, tunao viongozi pamoja wa vyama vya michezo pamoja na mashirikisho. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa tuendelee na ratiba yetu kwa kumkaribisha Luteni Kanali Gabriel Anderson Mahundi atusomee sifa na vigezo vilivyotumika kwa mujibu wa sheria na kanuni za CISM kutunuku nishani, tuzo ya heshima pamoja na wanachama wa CISM. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Katika kutekeleza dhamira ya CISM, Tanzania kama mwanachama wa baraza hilo, makao makuu ya CISM yamebainisha na kujiridhisha na juhudi, kujitoa na kujituma kwake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Juhudi hizo zimebainishwa na haya machache. Awali ya yote, utendaji wake binafsi, mapenzi na mchango wake katika maendeleo ya michezo nchini Tanzania na michezo ya majeshi duniani. Pili, kwa kuonyesha uaminifu na heshima katika kutekeleza tunu na malengo yanayoenziwa na kutetewa na CISM. Pia mchango wa Tanzania katika utendaji wa makao makuu ya CISM katika kamati ya ufundi wa michezo ambapo Tanzania inao wawakilishi. Vilevile mafanikio makubwa ya mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 uliofanyika hapa Dar es Salaam mwezi Mei 2024, mkutano ambao ulihudhuriwa na idadi kubwa ya viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, maafisa jenerali kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Mkutano huo ambao Mheshimiwa Rais alikubali kuwa mgeni rasmi, CISM ilipata kutambulika zaidi nchini Tanzania. Kwa kuongeza zaidi, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais katika kuwekeza miundombinu ya kisiasa ya michezo, miundombinu ya kisasa ya michezo ambao utachangiwa utoaji bora wa mafunzo ya ukocha na kuanzishwa kwa shule ya kisasa ya mafunzo ya utimamu wa mwili wa michezo, jambo ambalo litahakikisha majeshi ya Tanzania yanakuwa kinara na kitovu cha ubora wa mafunzo ya michezo na utimamu wa mwili kwa taifa na utayari wa wanajeshi kivita. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kupitia uhamasishaji wake binafsi kwa timu ya taifa, vilabu na wachezaji mmoja mmoja katika ushiriki wakati wa mashindano ya kitaifa na kimataifa. Hamasa hizo zimekuwa ni chachu ya kufanya vizuri kwa timu hizo na hivyo kuleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania kupitia michezo. Kwa kuzingatia hayo, kwa mujibu wa kanuni ya CISM kifungu namba 6.3 kama kilivyoelezwa awali, kufuatia mapendekezo ya bodi ya tathmini ya utoaji wa nishani za CISM, yani Council of Meritorious Order of CISM, bodi ya wakurugenzi ya CISM ilipitisha kumtunuku nishani ya juu kabisa ya CISM iitwayo The Grand Cordon Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu namba 11 na 12 kama vilivyoelezwa Awali, bodi ya wakurugenzi ya CISM ilipitisha na hatimaye mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 ulimchagua kwa kura nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupewa tuzo ya heshima ya wanachama wa CISM, yani CISM Honorary Member. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo hayo, naomba sasa nimkaribisha Makamu wa Rais wa CISM Kanda ya Afrika, Meja Jenerali Maikamo Abdullah, ili aweze kutunuku nishani ya CISM na tuzo ya wanachama wa heshima wa CISM. Major General Abdullahi Sab.
Your Excellency, thank you. Wait first. Let me take my second my eyes. Yeah?
Inaombwa wengine tuketi.
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania and the Commander-in-Chief. In the name of the International Military Sports Council, CISM, in recognition of your devotion to the cause of peace and sport in the world, Africa and in Tanzania, and to the ideal of our organization also, I make you Grand Cordon in the Meritorious Order of the International Military Sports Council. Congratulations, ma. Sorry, your hand. Thank you.
Asante. Inaombwa sasa ukabidhi tuzo ya heshima ya wanachama wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani.
Thank you, madam. Thank you. Thank you. Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania and the Commander-in-Chief. In the name of the International Military Sports Council, CISM, in recognition of your fidelity, respect for the values and aims and praises by the International Military Sports Council, I confer to you the prestigious title CISM Honorary Member, Life. Thank you, Your Excellency. Congratulations. Thank you.
Asante. Inaombwa sasa ukabidhi ngao ya heshima kwa Mheshimiwa Rais.
Asante. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, inaomba tafadhali uketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa tuendelee na ratiba yetu kwa kumkaribisha Meja Jenerali Maikano Abdullah atoe salamu kwa niaba ya Rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Karibu.
Your Excellency, our President, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania and Commander-in-Chief, distinguished authorities here present, invited guests, ladies and gentlemen, I would like to stand on the existing protocol to allow Our Excellency to go and attend her busy schedule of today. My name is Major General Maikano Abdullahi from Nigeria. I'm the Vice President of the International Military Sports Council and the President of African Military Sports Council also, Your Excellency. This award and exceptional honorary membership we have witnessed today is received by some few African presidents. Today is another presentation by our great leader. Madam, congratulations. Among the presidents to receive this award in Africa are the President of Algeria, late Abdelaziz Bouteflika. President Jacob Zuma of South Africa also received the same award as our leader here receiving today. We also have our President, late Daniel Arap Moi of Kenya, received the same award also from us. General Obasanjo and General Abacha of Nigeria also received the same award. Then we have General, the President of Uganda, Yoweri Museveni, also received the same award. And last, second to the last, is the President of Burkina Faso, Blaise Compaoré. And today we are witnessing the great presentation by our great leader, a leader of Tanzania that she has a proven integrity. She is very dynamic, dexterity, and above all, she has a very good sense of purpose. Congratulations, my president. That gives me a great pleasure and honor on behalf of CISM President Colonel Rawlings and the entire CISM family to deliver to you a special remarks on this historic occasion, bestowing CISM highest order of merit, which are the Grand Cordon, to the prestigious title of CISM Honorary Member, to the President of the United Republic of Tanzania and the Commander-in-Chief, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan. CISM President, who is a Brazilian, Colonel Rawlings, could have loved to be here, deeply regrets his absence today due to circumstances honestly beyond his own control, and has entrusted me, the Vice President of the World CISM Council, to this great responsibility. I am indeed very honored and very privileged because upon all these 6 awards I have just mentioned to you, I was present when I was a young officer. And today is a privilege for me as a vice president to present this award myself to a great leader. Congratulations myself, I congratulate the president. The distinction presentation to you were unanimously approved during the 79th CISM General Assembly and Congress held here in Dar es Salaam in May 24. A historic event that greatly benefits from Your Excellency unwavering and uninspiring support For our programs in the world and Africa in particular. Under your leadership, Your Excellency, Tanzania not only hosted the General Assembly with excellence, but also reaffirmed its commitment to the core values of CISM, which are friendship, determination, integrity, equality, solidarity, respect through sport. We have just some few months ago in Sri Lanka hosted the 80th General Assembly. Due to general demand, people are saying what we have witnessed last year in Tanzania is so remarkable. Honestly, people are urging to come back here and have another event in Tanzania here at Dar es Salaam. Tanzania, present in international military competition, has grown stronger because of your leadership. We have had an honor of witnessing Tanzanian athletes competing in various disciplines, achieving remarkable results that elevate the nation image, name, and inspiring the entire African continent. Your Excellency, I would like to highlight in particular the historic first participation of Tanzanian athletes in the fifth CISM World Winter Games in Swaziland in March this year. Imagine an African athlete want to compete where it's minus 10 degrees Celsius in Europe, where there is snow and we cannot even move. But however, for the first time, Tanzanian athletes embraced the challenge, demonstrating courage, determination, and sportsmanship. Their unprecedented podium result, they were able to have a gold medal in a male cross-country in the world competition there in the Swaziland, and a bronze medal by the female athlete. Is the only African country that were present during that competition. Thank you, Tanzania. Personally, I'm very proud of Tanzania because I stood high in the World Congress to say Africa participates. So once we have seen Tanzania, we know Africa is there. Thank you, Madam President. Similarly, we are honored and recognize Tanzanian contribution to CISM headquarters by presentation of one of your own and one of our own also, Colonel Joseph Bakari. Please, can you stand? Let's see you. Your Excellency, we are very much proud of this officer. He's a very intelligent officer and he contributes a lot to the development of our activities in the world. He's the director of games at our headquarters, and we also have Major Mohamed Kaswi. Is he around here? You can sit down. Mohamed Kaswi is the president of the Basketball Federation in CISM headquarters. Your Excellency, your vision for the future and your continued support to the armed forces and to the development of military sport, as well as your commitment to international engagement, make Tanzania a role model for the entire CISM community and Africa. The unique distinction presented to you today are not only symbol of your appreciation and recognition to your commitment and dedication in the implementation of our shared vision, but also to be considered as an encouragement for the sustainable and continued partnership Between International Military Sports Council and Tanzania, so as inspiring other leaders in Africa. Today's CISM event taking place here at the Tanzanian State House with great attendance is yet another testament of your love to our great military organization and the implementation of its ideals. We are indeed very honored and appreciative of this remarkable and historic gesture. Thank you so much for this international visibility, which will remain in CISM record for many generations and many years to come. While we deeply celebrate and cherish this achievement, we believe that Tanzania can host many CISM and awesome events, especially competition such as cross-country, because I would like to inform Her Excellency, during our Sahel game in Abuja, Tanzania came first in cross-country, and we didn't take it that Tanzania came first. What we said is Africa came first. We are well entertained by the Tanzanian athletes, and we appreciate your participation, Your Excellency. We would like you to organize a competition of CISM in Tanzania in cross-country, basketball, and boxing in future. This will give another opportunity to CISM member nation to enjoy your hospitality while visiting the peaceful country of Tanzania, the land of Kilimanjaro, Zanzibar, and the Serengeti. Indeed, wherever you have seen military are playing is a sign of peace in that country. Tanzania is one of the peaceful countries, not only in the world, particularly in Africa. As the president of the African Military Sports Council, I'm very much proud to have a country like Tanzania in my continent. Thank you, Mr. President. Once again, congratulations, Your Excellency, for your great achievement in the implementation of military diplomacy, aiming to fostering global peace through sports. Congratulations, Madam President, Your Excellency. Hongera sana. In my speech, there's a request. I have the honor to give my request direct to Her Excellency. Direct, that means direct acceleration, Your Excellencies.
Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa nimkaribishe Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, aongee machache na kukaribisha Mheshimiwa Rais kwa salamu. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mheshimiwa George Masaju, Jaji Mkuu. Waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Albert John Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Balozi Kusiluka yupo, Katibu Dr. Faraji Kasidi Mnyepa, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na makatibu wakuu wote mliopo, Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, na wakuu wa vyombo vya ulinzi vya usalama wote mliopo au wawakilishi kutoka makao makuu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM, wakiongozwa na Meja Jenerali Maikano Abdullahi kutoka Nigeria, ambaye ni makamu wa rais wa CISM kanda ya Afrika na rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi kwa nchi za Afrika OSMA, wakuu wa kamandi, maafisa jenerali mliopo, viongozi wa vyama vya michezo Tanzania, wawakilishi na wadhamini wa michezo ya CISM iliyofanyika hapa Dar es Salaam mwaka jana, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, napenda kuchukua fursa hii adhimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa asubuhi hii kushuhudia tukio hili la kipekee na la kihistoria kwa taifa letu, kwa Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuvishwa nishani ya heshima ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi ya Dunia, yani CISM, na pia kutunukiwa heshima ya kuwa mjumbe wa heshima wa CISM. Hii ni heshima kubwa kwako Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Naomba pia kuwashukuru na kwa kuitikia mwaliko wetu na kuhudhuria hafla hii. Kipekee niwakaribishe wageni wetu kutoka Baraza la Michezo la Majeshi ya Dunia CISM na Baraza la Michezo ya Majeshi Kanda ya Afrika, mkiongozwa na Meja Jenerali Maikano Abdullahi kutoka Nigeria, ambaye ni makamu wa rais wa CISM kanda ya Afrika na rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi kwa nchi za Afrika, ambaye pia ni mwakilishi wa rais wa CISM ambaye anaitwa Kanali Newton Rollin kutoka Brazil. Uwepo wenu hapa ni ishara ya upendo mkubwa kwa nchi yetu na faraja kubwa kwetu. Karibuni sana. You are most welcome. And we thank you very much for your kind words about our president and showing the contribution and her dedication to CISM. Thank you very much. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani linalobeba kauli mbiu ya Friendship Through Sports, kama ilivyokwisha elezwa, lilianzishwa mwaka 1948 likiwa na wanachama watano kama walivyokwisha tajwa, kwa lengo la kutumia michezo kama njia ya kueneza amani duniani na kuepuka vita. Na hadi sasa baraza hili lina nchi wanachama 142. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa ilijiunga na baraza hili mwaka 1973 na tangu wakati huo tumekuwa tukishiriki na tukiwa washirika hai katika shughuli mbalimbali za CISM ndani na nje ya nchi. Mwaka 1991 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilibahatika kuandaa mkutano mkuu wa 46 wa CISM jijini Arusha. Mheshimiwa Rais, na baada ya hapo ikiwa ni miaka 34 baadaye, chini ya uongozi wako, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wewe ndio unaiongoza, na uongozi wenye dhamira ya dhati kuendeleza ushirikiano katika sekta ya ulinzi na sekta ya michezo na kukuza mahusiano kimataifa, Tanzania ilipata fursa kuandaa mkutano mkuu wa 79 mwaka jana, mwaka 2024 hapa Dar es Salaam, na kuandaa mikutano miwili hii ni kumevunja rekodi kwa nchi moja kuweza kuandaa mikutano miwili mikuu ya CISM. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunakupongeza sana. Muda mfupi uliopita tumeshuhudia tukio la kihistoria na la kipekee kwa taifa letu, Kwa Mheshimiwa Rais kutunukiwa nishani ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM iitwayo The Grand Cordon pamoja na tuzo ya CISM ya kuwa mwanachama wa heshima, honorary member. Kama ilivyoelezwa, tuzo hizi zimezingatia vigezo vya baraza hilo ikiwemo kura, na ilikuwa ni kura ya siri kutoka kwa nchi wanachama, ambao ni ishara ya kuwa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa kutekeleza dira ya CISM na kueneza amani kupitia michezo ya majeshi. Maamuzi ya CISM yanaendelea kuithibitishia dunia kuwa Tanzania ni nchi imara na yenye amani, na sio kwa kauli bali kwa vitendo. Kama tumesikiliza waheshimiwa viongozi alivyokuwa akieleza nchi zilizokwisha pata nishani katika bara la Afrika tangu mwaka 1952. Viongozi wakuu waliopata nishani hii kutoka Afrika ni viongozi 6, na leo tunaweka historia ya kuwa na kiongozi wa 7, na historia hii inaenda mbali zaidi akiwa ni kiongozi rais wa 7 kutoka barani Afrika na mwanamke wa kwanza rais kutoka barani Afrika kupata nishani hii. Hii ni heshima kubwa, lakini ni uthibitisho wa kazi kubwa unaoifanya Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Watanzania wote, natoa shukrani za dhati kwa Bodi ya Wakurugenzi wa CISM na Mkutano Mkuu wa CISM ambao ni chombo kikuu kabisa cha maamuzi kwa kutambua juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wetu katika kueneza amani kupitia michezo ya majeshi. Tunakushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ushiriki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya majeshi duniani umeendelea kuwa na tija. Wanajeshi wetu wamekuwa wakifanya vizuri mara kwa mara na hivyo kuliletea heshima jeshi letu na taifa letu kwa ujumla. Mwezi Machi mwaka huu, Tanzania iling'aa katika mashindano ya mbio za nyika nchini Uswizi kama ilivyokwisha elezwa, ambapo timu ya wanaume ilishika nafasi ya kwanza na kutoa medali ya dhahabu, huku timu ya wanawake ikishika nafasi ya tatu ya kupata medali ya shaba kati ya mataifa 50 yaliyoshiriki. Kati ya mataifa 50 yaliyoshiriki. Pamoja na kuliletea jeshi na taifa letu heshima na kujenga taswira chanya kimataifa, mafanikio haya yanatoa fursa kwa vijana wetu kuamini kuwa michezo ni njia mojawapo ya kulitumikia taifa kwa weledi na heshima kubwa. Mheshimiwa Rais, na hapa tu nisisitize kama alivyosema mwakilishi wa CISM kwamba mashindano haya ambayo timu zetu zimeshinda, alisema kwa Kiingereza, yamefanyika katika maeneo ya baridi ambapo na nchi iliyoshiriki pekee ni Tanzania na ni katika mazingira magumu sana Mheshimiwa Rais, lakini kutokana na uwezeshaji wako, lakini pia na kututia moyo, wanajeshi wetu hawa waliweza kushika nafasi ya kwanza kwa wanaume na nafasi ya tatu kwa wanawake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nchi yetu inajivunia pia kuwa na wawakilishi katika ngazi za juu katika baraza la CISM. Miongoni mwao amekwisha tambulishwa ni Kanali Joseph Bakari ambaye ni mkurugenzi wa michezo ya majeshi na afisa uhusiano wa kanda ya Afrika, na Meja Mohamed Kasui aliyechaguliwa hivi karibuni Mheshimiwa Rais kuwa rais wa kamati ya ufundi ya mpira wa kikapu. Nyadhifa hizi ni heshima kubwa sana kwa taifa na ni utekelezaji wa maelekezo yako Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kuwa Tanzania inakuza na kuimarisha uhusiano wa kimataifa katika sekta zote, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya ulinzi, lakini na kuwa na uwakilishi wa kimkakati katika mashirika na taasisi za kimataifa. Mafanikio niliyoyataja Mheshimiwa Rais ni matunda ya uongozi wako thabiti katika kuendeleza michezo na kuimarisha diplomasia ya kijeshi. Chini ya uongozi wako, miundombinu ya michezo imeimarishwa na kuwekwa katika viwango vya kisasa vya kimataifa.
Ubora wa ufundishaji umeongezeka na kwa sasa maandalizi ya kuanzisha chuo cha kisasa cha mafunzo ya utimamu wa mwili na michezo cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania yanaendelea, na chuo hiki chini ya uongozi wako kinatarajiwa kujengwa mkoani Iringa. Kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa heshima na unyenyekevu naomba kutoa shukrani za dhati. Asante sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya na maono zaidi katika kuliongoza taifa letu, ikiwa ni pamoja na katika sekta ya ulinzi. Hii kumshukuru Katibu Mkuu Dr. Faraji Kasidi Mnyepa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania chini ya uongozi mahiri wa Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda kwa kusimamia kwa weledi utekelezaji wa maagizo yako Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa sera ya michezo ya majeshi, na hivyo kuhakikisha ushiriki thabiti wa timu za jeshi katika shughuli za CISM. Niwashukuru pia wanajeshi wote, makocha, wataalamu wa michezo na wadau wote waliowezesha mafanikio haya ya kihistoria. Tunaendelea kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kulipandisha taifa letu kwenye jukwaa la kimataifa kupitia diplomasia ya kijeshi na kwa muktadha wa tukio la leo kupitia michezo ya majeshi. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru, niwashukuru wote kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kabla ya salamu zako, inaomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu fupi. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, viongozi wote mlioko hapa, natambua itifaki iliyotambulishwa awali kwamba tunawatambua wote. Mheshimiwa Rais, nimepewa fursa ya kukaribisha ili uweze kutoa salamu, lakini kabla sijakukaribisha naomba uridhie kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia afya inayotuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu wakati wote na kutufikisha leo hii kushuhudia tukio hili la heshima kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa nchi kupata heshima ya rais wetu kutunukiwa moja, nishani ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, lakini mbili, kupata heshima ya kuwa sehemu ya wanachama wa baraza hilo duniani. Jambo hili kwa Tanzania tunalipokea kwa mikono miwili, na hasa rais wetu anapopata heshima ya kutambulika na kupewa heshima zote mbili. Mheshimiwa Rais, tuyashukuru haya majeshi kwa kuamua kukupa heshima hii. Sisi wa Tanzania, heshima hii unaoipata si ngeni kwetu. Umefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya michezo, kuanzia uwekezaji wa miundombinu, lakini pia ushiriki wa wewe mwenyewe na Watanzania kwenye michezo kwa hamasa yako, lakini pia ushiriki wa Watanzania umeleta manufaa makubwa. Leo hii tunashuhudia timu yetu ya taifa ambayo inashindana kwenye mashindano ya CHAN ikiwa inafanya vizuri na kuongoza kundi la Tanzania.
Na kwa mwenendo tunaouona na kwa heshima hii ambayo leo unaipata, timu yetu na sisi wa Tanzania tunapata sasa mwelekeo wa timu yetu kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi mwishoni mwa michezo hii kwa kuchukua kombe la CHAN Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa haya ambayo yanajitokeza hapa, naamini umeandaa neno kwa Watanzania na hasa kwa wajumbe wa baraza hili. Nitumie nafasi sasa kukukaribisha uweze kusema neno. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Oh, yeah. Mheshimiwa, tukae. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo nasi, Mheshimiwa Jenerali Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo nasi, Meja Jenerali Maikano Abdillah, Makamu wa Rais wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani yani CISM, na Mkuu wa Mafunzo ya Ulinzi na Operesheni ya Jeshi la Ulinzi la Nigeria, ndugu makamanda wote mliopo nasi hapa, viongozi mbalimbali na ndugu wananchi, habari za mchana. Nadhani habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami naomba niungane na walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa leo kwa tukio hili maalum. Lakini niwakaribishe Meja Jenerali Maikano na wenziwe hapa Ikulu ya Dar es Salaam. Karibuni sana. Nitumie fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati, na ndilo jambo lililonisimamisha hapa, kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa uongozi wa Baraza la CISM kwa kuamua kufanya mkutano wake mkuu wa 79 hapa Tanzania, na ni matumaini yetu kwamba mlifurahi kufanya mkutano Tanzania na mliuona ukarimu wa Watanzania. Lakini pili, niwapongeze sana Meja Jenerali Jacob Mkunda, Mheshimiwa Waziri Meja Jenerali Mkunda na makamanda wa jeshi letu la Tanzania kwa kuwa wenyeji wa mkutano ule na kwa moyo mmoja kuwapokea na kuonesha ukarimu wa Tanzania kwa majeshi mengine ulimwenguni katika mkutano wa muhula wa 79. Nanyi nawapongeza sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba niko hapa, nimesimama hapa kutoa neno la shukrani kwa tukio hili kubwa na muhimu sana. Kwanza kabisa, shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa nchi zote 142 wanachama wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM kwa kunipa heshima hii kubwa na kutambua dhamira na jitihada za Tanzania katika kuendeleza urafiki na ushirikiano kupitia michezo. Naomba pia Meja Jenerali Maikano ufikishe salamu zangu za shukrani kwa Rais wa baraza hili Kanali Nilton Rolle. Shughuli hii ya leo ni heshima kubwa sana kwangu, kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania. Napokea tuzo hii kwa moyo wa shukrani, nikitambua kuwa hii Si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania. Bila ya shaka, michezo ni zaidi ya ushindani. Ni jukwaa la kuunganisha mataifa, kujenga urafiki na kuimarisha amani ndani ya dunia, lakini hasa ndani ya bara letu la Afrika. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM limekuwa daraja muhimu linalounganisha majeshi kupitia michezo, likiweka mbele misingi ya friendship through sports, urafiki kupitia michezo. Kupitia majukwaa haya tunashindana kwa heshima, tunashirikiana kwa uaminifu na tunajenga urithi na mshikamano wa kijeshi unaovuka mipaka kijiografia, mbali na tofauti za kimila na tamaduni. Lakini kubwa zaidi, kupitia jukwaa hili, kama mnavyoelewa, ndani ya Afrika tuna ajenda yetu ya Silencing the Gun ndani ya bara la Afrika. Kupitia jukwaa hili la michezo linakwenda kutoa msukumo au kuunga mkono ajenda ya Afrika ya kunyamazisha mabunduki kulia ovyo ovyo Afrika, silencing the gun in Africa. Kwa sababu urafiki unaojengwa kwenye michezo, ma CDF wetu wanapokutana kwenye michezo wanajenga uaminifu, trust, wanajenga urafiki. Kwa ikitokea tofauti baina ya nchi mbili, ni rahisi kuambia ma CDF kaeni mzungumze, na kuacha au kuepuka kutumia silaha katika ku resolve matatizo yoyote ambayo yanakuja mbele yetu. Wanasema silaha si mara zote inaleta ufumbuzi wa mambo, lakini mazungumzo yanaleta ufumbuzi wa mambo na sio silaha wakati wote. Kwa mimi nipongeze sana kwa dunia kuamua kuwa na baraza hili, kuwa na jukwaa hili la michezo ya majeshi, kwamba kule tunajenga urafiki, tunajenga kuaminiana, tunajenga ukaribu baina ya nchi zetu, lakini na dunia kwa ujumla. Ndugu viongozi na makamanda, tumesema hapa Tanzania ilijiunga kwenye baraza hili mwaka 1973 na imekuwa mwanachama hai na anayeheshimika katika familia hii ya kimataifa ya michezo ya majeshi duniani. Lakini leo tumeandika historia nyingine kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa wanachama ndani ya baraza hili pia. Sasa wanachama huu hakupewa Samia Suluhu, amepewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa lile bango linabaki Ikulu pale na mimi siendi nalo nyumbani baada ya miaka 4. Whoever anayeingia ni mwanachama huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Lakini niseme kwamba Tanzania tumeendelea kuweka kipaumbele katika kutimiza dhamira ya baraza hili ya kutumia michezo ya majeshi na utimamu wa mwili kama njia ya kueneza amani duniani badala ya vita, kupitia kauli mbiu ya baraza hilo isemayo urafiki kupitia michezo. Hivyo nawapongeza na kuwashukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Tax na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda kwa kuendeleza kutekeleza sera ya ushiriki wa timu za jeshi letu katika shughuli za Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani. Tunapongeza pia kwa kuzitumia ipasavyo fursa zote zilizopo katika baraza hilo, ikiwemo kuwa na wawakilishi wetu ndani ya baraza hilo. Rai yangu kwenu ni kutumia fursa kama hizi kwa ajili ya maslahi mapana ya jeshi letu na taifa kwa ujumla. Kwa wanamichezo wetu wa timu za taifa na timu teule za jeshi letu, niwaambie tu kwamba nidhamu, bidii na kujitoa kwenu kunaleta hamasa kwa vijana wengine wa Tanzania na kutukumbusha kwamba michezo ni zaidi ya ushindani. Ni daraja linalounganisha na kukuza Amani, umoja na heshima miongoni mwa mataifa. Hivyo nanyi ninawashukuru sana na ninawapongeza sana kwa heshima mnayotupa mnapokwenda kucheza nje. Hongereni sana. Aidha, kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo ni suala mtambuka, heshima hii na kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya Tanzania natoa pongezi kwenu. Lakini pongezi zaidi kwa mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania BAMATA, Brigadier General Said Hamis Said, ambaye pia ni mkuu wa CISM kwa Tanzania, kwa kuendeleza sera ya michezo na utimamu wa mwili katika taasisi hizo muhimu. Sasa Brigadier General Saidi, mbali na JWTZ, JWT, ungevuta na vikosi vyengine sasa katika yale manani wanaita nini mashindano yenu, kuna jina mnaita, sio matamasha, sijui manini, BAMATA, lakini kupitia yale mashindano yenu mshirikishe na vikosi vyengine hivi na wenyewe waamke. Sio zimamoto kazi yake anasubiri tu wake akauzime, hapana. Aingie kikamilifu kwenye michezo na wengine vile vile. Magereza sio kuchunga tu wafungwa, hapana. Muingie kwenye michezo kwa sababu kule ndio kwenye amani, kutambuana na kujenga urafiki na vikosi vingine. Sasa wakati kazi hiyo tunaifanya kimataifa, tuimarishe zaidi hapa ndani kitaifa. Baada ya kusema hayo, niseme nimesikia wito aliotoa Meja Jenerali Maikano kwamba CISM inaomba Tanzania iangalie uwezekano wa kuandaa mashindano ya CISM hapa nchini katika michezo kama vile mbio za nyika, kikapu na ngumi. Na kwa sababu wameona tulichokifanya Tanzania huko nje, wamekuja hapa Tanzania kajoto kanawaka, lakini vijana wetu kule kwenye theluji wamekwenda kuonesha miujiza. Kwa hiyo wakaona Tanzania kunafaa kwa mambo haya. Kwa hiyo niwaambie kwamba tupeni muda tujiandae, na baadaye tutarudi kwenu kuambia kama tuko tayari na tutafanya kwa namna gani. Tunaomba tu muda ili tujiandae. Lakini nitoe taarifa kwamba Tanzania imewahi kuwa mwenyeji wa mazoezi mbalimbali ya kijeshi. Kwa sasa Tanzania ni moja ya wenyeji watatu wa mashindano ya CHAN ya Afrika kwenye michezo ya football kwa vijana wetu. Lakini vile vile mwakani, mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON pamoja na Kenya na Uganda. Hivyo ninaamini hili pia linawezekana kabisa, lile ambalo mmeliomba tunaweza tukalitekeleza bila wasiwasi wowote. Tunachoomba ni muda na matayarisho. Ndugu viongozi, kwa sasa nataka nitoe tu indhari kwamba kwa sasa dunia inashuhudia ongezeko kubwa la maradhi yasiyo ya kuambukiza, non-communicable disease. Na maradhi haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na watu kuto kufanya shughuli zozote, kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi, kuto kuingia kwenye michezo. Maradhi kama pressure, diabetes na mambo mengine haya yanatokana kwa kiasi kikubwa na watu kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi. Sasa kwa kutambua kuwa ushiriki katika michezo hujenga afya bora, ni muhimu kuendelea kuongeza uwekezaji kwenye michezo kwa wote, ili tuwe na taifa lenye wananchi wenye afya njema, lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo, ili tuwe na Afrika yenye wananchi wenye afya njema, kwa sababu Afrika sasa hivi ni bara linalotambulika na kupanda kwa nguvu duniani kiuchumi, utulivu wa kisiasa, na kwamba Afrika ndiyo inayotegemewa na dunia Kwenye food security na mambo mengine kadhaa. Hivyo ni vyema tukawa na Waafrika wenye nguvu na wenye afya ili tuweze kutoa huduma ndani ya dunia yetu. Hivyo basi nisisitize umuhimu wa Wizara za Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wizara zote kuwekeza katika michezo na mazoezi kwa wote sambamba na programu za kukuza vipaji. Na hapa nitumie jukwaa hili kukutaka Waziri wa Michezo kwamba kuna yale mashindano ya taasisi za serikali inaitwa nini? Shimivuta, sijui Shimivuta, Shimiwi. Lakini katika mashindano yale wizara au kampuni nyingi hazishiriki. Kwa hiyo nikutake sasa uwatake mawizara na mashirika kushiriki mashindano yale. Tatu, tunataka taifa letu liwe na uwakilishi thabiti katika mashindano mbalimbali kimataifa na kuwa balozi wa amani kupitia michezo. Vile vile suala la uwekezaji katika miundombinu ya michezo lazima liendelee kuwa na kipaumbele. Tumefanya vizuri sana miaka hii kwa sababu tunakabiliwa na CHAN na AFCON. Tumejenga sana, tumetengeneza vizuri, lakini tuendelee kuweka maeneo mbalimbali kwa michezo mbalimbali. Na uzuri mkurugenzi wa michezo yuko hapa, Neema uko hapa. Tuendelee kuwekeza kwenye vipaumbele mbalimbali vya michezo ili heshima tuliyoipata leo isitoke tu kwa majeshi, itoke na pande nyingine, Tanzania ipate heshima kama hii. Ndugu viongozi, mwisho kabisa, baada ya kupokea tuzo na kukubali uwanachama wa CISM kama tulivyokaribishwa kwa unyenyekevu mkubwa, nami naomba heshima niliyotwikwa mimi leo basi niitoe, niitabaruku tuzo hii na heshima hii kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao mshikamano wao au mshikamano wenu, umoja wenu na mapenzi yenu kwa michezo vimekuwa msingi wa mafanikio haya tunayoyaona leo. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asanteni sana kwa kunisikiliza. Nishukuru sana CISM kwa jambo hili kubwa na heshima mlioipa taifa letu. Tunawashukuru sana na kuahidi kwamba Tanzania itaendelea kuwa mwanachama mzuri ndani ya CISM, lakini heshima hii ya leo ni chachu ya kukuza zaidi michezo ndani ya majeshi yetu na nje ya majeshi yetu, ili Tanzania iweze kukuza jina lake katika uwanda huo wa michezo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Asante, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Inaombwa tafadhali tuendelee kusimama. Tukio linalofuata sasa ni uteremshaji wa bendera, ambapo wimbo wa CISM na wimbo wa taifa zitapigwa na kuimbwa, brass band ikituongoza. Inakumbushwa kwa maafisa na askari waliovaa sare watasaluti. Asante.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa ratiba yetu, tukio linalofuata sasa ni upigaji wa picha za kumbukumbu ambazo zitakuwa katika utaratibu ufuatao. Picha ya kwanza itakuwa ni meza kuu, kwa maana utakuwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, General Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, General Maikano Abdullahi, Makamu wa Rais wa CISM. Picha ya pili itakuwa ni meza kuu pamoja na waheshimiwa mawaziri, ataongezeka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Picha ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na makatibu wakuu, ataongezeka rasi Dar es Salaam. Picha nne itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tano itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa matawi, wakuu wa kamandi pamoja na wakuu wa vyuo. Picha ya sita itakuwa ni meza kuu pamoja na maafisa jenerali wote. Picha ya saba itakuwa ni meza kuu pamoja na wawakilishi wa wanamichezo waliofanya vizuri. Picha ya nane itakuwa ni meza kuu pamoja na viongozi wa vyama vya michezo pamoja na mashirikisho, na picha ya mwisho itakuwa ni meza kuu pamoja na wafadhili. Nikuombe sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu utuongoze kuelekea eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Inaombwa tafadhali viongozi tutangulie, Mheshimiwa Rais atatukuta kule.